Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, leo tena tumekutana kwa habari zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma, amejaribu kuelezea kiunagaubaga jinsi ilivyokuwa mpaka ikapelekea Kajala pamoja na Harmonize wakawa wameachana, na anasema kwamba Kajala alipoingia pale KONDEGANG alikuja kwanza, kitu cha kwanza alichokifanya alikuja kuharibu urafiki wa Harmonize na marafiki zake. Ndio maana alipofika tu Kajala watu wakaanza kujikataa moja moja, huyu anatoka, kina Mwijaku akatoka na wasanii wengine wakatoka. Kwa akajikuta Harmonize amekusana na watu wengi sana, marafiki zake ambao alikuwa wanasaidiana kwenye namna moja au nyingine, wakawa wamejikataa kwa sababu ya ujio wa Kajala. Sasa Kajala ndo alikuwa chanzo cha yeye kuondoka pale, kwa sababu alikuwa sometimes anajinunisha tu pasipokuwa na sababu. Harmonize anambembeleza, jamani, nimekosea nini, naomba unisamehe, vitu kama hivyo. Na kweli mwanamke akawa anamsamehe, wanaendelea kama kawaida, lakini pia ananuna, yani akawa anafanya vitu ambavyo ni mwendelezo, anachukia pasipokuwa na sababu. Harmonize anabembeleza, yanaisha, wanaendelea tena. Sasa ikafikia hatua mwanamke huyu ambaye ni Kajala, yeye anamuita bibie, akawa amenuna, akaondoka pale nyumbani. Alipoondoka Harmonize akasema kwamba okay, isiwe kesi. Alipoondoka tu akasema this time sikubembelezi tena kwa sababu umeamua kuondoka, wewe ondoka. Alipoondoka kule akakaa kwake kule amekaa, Harmonize akawa amemblock kwenye kila sehemu, kwenye simu, wapi, yani sehemu ambayo najua kwamba naweza nikampata Harmonize. Harmonize akawa ameamua kumblock Kajala. Hayo ni maneno jamani ya Ustaz Juma na Msoma akijaribu kuelezea chanzo cha ugomvi mpaka kuachana. Sasa alipokuwa ameondoka Kajala alikuwa ameacha magari. Alikuwa ameacha magari yote, akawa anatumia taxi kwenye kila mizunguko yake, akajikuta anadaiwa zaidi ya 700,000, 600,000. Zile pesa zile zikasema sasa zilipaje hizi pesa, ikabidi arudishe tena kwa Harmonize. Aliporudi kwa Harmonize akaomba msamaha. Harmonize akasema kwamba mimi siwezi kukusamehe kwa sababu nimeshachoka kila siku na kubembeleza, alafu nakuwa nuna without any reasons. Unakuwa nuna bila sababu yoyote ya msingi na kubembeleza, nimefikia hatua nimechoka. Kwa akamwambia kwamba kama vipi wewe amsha. Umeona sasa ndo chanzo cha ugomvi wa Harmonize pamoja na Kajala kuwa wameachana. Hebu tumsikilize hapo Ustaz Juma na Msoma akielezea hiyo video na Kajala kwamba alitoka hana kitu chochote, aliwekewa nguo kwenye boksi. Jamani, Ustaz Juma na Msoma ni hatari sana.
Story ni kwamba bibie ndiye sasa hivi kavuruga, yani kaharibu tena sana, na hapo alipo anajuta sana. Kwa sababu gani? Bibie kitu alichokifanya kikubwa kwanza ni kumgombanisha Harmonize na rafiki zake wa karibu, wale watu wake kwanza ile ndani ya nyumba pale aliwafukuza watu wote, akafukuza huyu, akamfukuza huyu, akamfukuza huyu. Baada ya kuja tu, kama mnakumbuka, yule bibie baada ya kurudi tu KONDEGANG, uliona watu wanaanza kuondoka, kila mmoja anaagwa, kila mmoja anaagwa. Kwa hiyo alichokifanya ni kumtenganisha Harmonize na rafiki zake. Sasa yule bibie alitaka kumcontrol sana Harmonize kwa kila kitu. Umeona? Mpaka ikafikia tu Harmonize akawa amechoka. Umeona? Wakati mwingine anakuta anakasirika tu from nowhere, akakasirika tu. Harmonize hajui sababu, Harmonize anabembeleza, anaongea naye, mambo yanakaa sawa. Umeona? Kwa hiyo siku moja bibi akakasirika, akajikasirisha tu bila sababu, akaondoka zake. Alivyoondoka zake, kaenda nyumbani. Alivyoenda nyumbani, Harmonize akasema madamu sijamfukuza na sijagombana naye, kajikasirisha mwenyewe kaondoka. Harmonize akatulia. Alichokifanya Harmonize akamblock kila mahali. Alivyomblock yule bibie, maisha yake hakuna alipokwenda, maana hakuenda, akuchukua gari. Ambavyo hakuchukua gari, yule bibie akawa anatumia taxi. Dereva taxi akawa anamdai karibia 600,000 ama zaidi ya 600,000. Yule bibie akaona maisha haya nitaishi mpaka lini? Akaamua kurudi kwa Harmonize kwenda kupiga goti. Harmonize akasema haiwezekani, maana nitaishi maisha haya ya kuwa nabembeleza mpaka lini? Kila siku wanichokoza wewe, wanifanyia vituko wewe, alafu nakubembeleza. Yule bibi akaenda kwa rafiki zake Harmonize kuomba aje apatanishwe. Rafiki zake wa Harmonize wakampigia simu Harmonize, Harmonize katia nini? Yaani yule bibi kusema kweli sasa hivi ndio kavuruga, tena kavuruga sana. Mwisho wa siku yule bibi Harmonize baada ya kukataa ndio akapangiwa nguo zake ndani ya begi kwenda zako. Nasikia nguo zilikuwa nyingi mpaka zingine zikawekwa kwenye box. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba aliondoka na range ni uongo, hamjui kutafuta habari nyewe.
Hamjui kutafuta habari, ndio maana siku zote mnawadanganya Watanzania. Hakuna aliyeondoka na range. Range zote mbili zipo, zimebadilishwa, zimewekwa namba za Tanzania. Lakini bibie kavuruga sana na sasa hivi anajuta, na sasa hivi yeye ndio yani yeye sasa hivi ndio kaharibu sana, kaharibu. Kwa hiyo wanawake jifunzeni, mtu anapokupenda na kukuheshimu, muheshimu na kumpenda, sio kumfanyia nyodo. Ndicho kilichompatikania bibie sasa hivi. Anatamani kurudi lakini wapi? Hakuna. Kwa hiyo nafikiri Harmonize pia nampongeza sana maamuzi aliyofanya, kwa sababu yule bibi alikuwa anaishi maisha, ya expensive sana. Yaani mtu ambaye alikuwa anamrudisha Harmonize chini, si kwamba alikuwa anampandisha juu. Maisha mpaka lini? Sisi tunataka msanii wetu afanye vitu vizuri, wanataka kumpa stress, asiweze kuandika nyimbo nzuri na kuandika. Kwa Tanzania, aminini kwamba Harmonize yuko fresh, yuko sawa na mambo yanaenda vizuri. Bibie ndiye kavuruga, hana pa kuweka uso wake, maana akaona aibu, akaona ngoja isije kaonekana Harmonize yuko akamposti mwanamke mwingine nikapata aibu, ngoja nijianzishe mimi, ndio akajipostisha kile kiposti, lakini kavuruga.
Kama unataka kumsikia hayo ndio ni maneno ya Ustaz Juma na Msoma. Afa akasema kama sikiliza hii habari, naanza kama hivi, nitahakikisha ukweli wote umeupata hapa kwenye akaunti yangu. Asema asante, au asema kwamba asante babangu, huyu dem kama KONDEGANG kwanza tulikuwa hatumtaki, kazeeka jamani, aende kabisa, alilinga sana mtu wetu, yani timu yetu, kaka yetu alivyokuwa mtafutaji, alafu leo hii dem anakuja kumfilisi, aondoke tu. Wasema nakupenda bule kakaangu. Wasema yani nilivyoanza kuona KONDEGANG inasambaratika, nitamani kuona hilo libibi linaachwa, cause ndio ilikuwa linasambaratisha hiyo timu. Wanasema yani mwanaume mzima hovyo unashindwa kutafuta hela kazi kufuatilia maisha ya wanaume mwenzako au mwenzako, au wanataka nafasi ya Kajala. Kipindi walikuwa kwenye penzi ulikuwa unawashikia miguu. Kipindi hiki cha ugomvi unajifanya na wewe unamjua sana Kajala na Harmonize, unaongelea maisha yao na mahusiano yao. Wewe ni mjinga nini, haujielewi. Unasema kwamba jamani, mbona kama vile ni uongo. Wasema wewe vipi hujafukuzwa? Wasema ukweli umedhihirika. Wasema huyu jamaa kweli amefurahi kutoka kuwa manager wa wasanii hadi kuwa chawa. Jamani, amefulia sana huyu baba. Wasema tajiri chawa. Wasema mjinga yule aende na nyimbo zote zile alizoimbiwa kweli, mdangaji ni mdangaji tu, hata umfanyeje hawezi kubadilika tabia. Wasema well said bro. Wasema kwamba yani kumlisha mama na binti tena mkubwa na ruti za kwenda Dubai kote, mwisho wa siku anakuja kumfanyia mambo ya ajabu kama haya, yani inauma sana. Wanasema kwamba yani kama ni ukweli Ustaz Juma nitakukubali sana siku zote. Wanasema Ustaz Juma wewe ni chawa mpya wa Harmonize baada ya chawa Mwijaku kusepa. Wanasema maisha yanaenda kasi sana isee bigi. Wanasema kwamba umbilia wako ni wa kutubu, unashindwa kutubu madhambi yako, umekalia uchawa. Wazee wa siku hizi ni noma kweli, badala ufanye vitu ambavyo ni vya kumpendeza Mwenyezi Mungu, wewe unakalia uchawa. Mjinga wewe. Wasema Kajala 1 and 2 zote ni range ya Ustaz Juma. Wasema sawa sawa Ustaz, tumekupata. Huyo anasema kwamba mbona haya kazi zimeanza, atakoma tu, nataka kukutapika hilo sura. Mbona hukufunguka mapema mbwa wewe, ulisubiri kiumane ndo uje kutapika hapa, mshenzi wewe. Wakati akijaumana mlikuwa mkimsifia, sasa hivi wameachana mnaanza kumpondea. Yaani Watanzania sijui tukoje jamani. Wasukuma shobo sana wewe mzee baba. Da mzee wewe upo bize na hizo mboyoyo, nchi ngumu hii. Wasema asante sana Ustaz Juma, nakupenda sana kwa kuongea ukweli. Acha aende akalipwe bili ya taxi na baba. Si anajifanya kumwacha Harmonize wakati mtu ana pesa. Lazima nguo ziwe nyingi, kila siku anabadilisha na akarudi aende akauze nguo za mtoto wake. Mambo ni magumu sana. Wasema juta maskini Hamo hana akili, hana akili kabisa. Yaani alilazimisha mahusiano na huyu mwanamke, sasa hivi anamkuta mabaya maskini. Wasema mbona anajitekenya mwenyewe tu huyu mzee. Kwa kuwa umesema wewe naamini, maana mimi nilijua Konde anataka kutoa ngoma mpya. Wanasema wewe mtoto wa kiume, hebu acha umbea, mambo ya ndani kwa watu unajuaje? Au ulitaka atoke mwingie nyie? Na wapi huko mwanamke anakubali nyumbani kwake pawe ni sehemu ya kupokea watu waovyo kama wewe. Anasema kwamba peleka mikono kigulu huko na ukoma wako. Baba mtu mzima kuwa chawa wa mtoto mdogo, Ni aibu sana. Sema Mange Kimambi, kumbe si muongo, alitujuza kwa app hivi kuwa Kajala aliwatafuta Jembe ni Jembe na Majizo ili wampatanishe na Harmonize, ila Harmonize akagoma. Du, kumbe ni kweli. Basi Kajala ni mjinga, yani ni mjinga sana, hana akili. Akome huyo Nyandundo naye, kwani si umbea wake mwenyewe akautaka. Makiki ndo yalimsababisha akaanza kuforce a trend. Ila kama ni kweli, mimi nimefurahia sana. Mwijaku huyu mwanamke alikuwa hamfai kabisa. Mwijaku tena anasema da, kumbe alikuwa anamchuna msanii wetu pendwa, akadekezwa, akwende zake huko mjinga. Wasema Ustaz Juma, mimi nimekupenda bure kuhusu huyo mzee Kajala aondoke kabisa, ni nuksi. KONDEGANG alikuwa anatuvurugia lekolebo yetu na sasa hivi tuko na amani. Asante sana kwa ujumbe wako huo.